Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam imeamuru uongozi wa Young Africans chini ya Rais Injinia Hersi Said kuondoka madarakani. Mtazamaji, unaweza ukashangaa tumeanza namna hiyo, lakini ndo mambo namna yalivyo. Kwa hivyo inabidi tukubaliane na hali, tuende namna hiyo. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji, hapa panaitwa Bongo Brush na huyo ni Uncle Brush unayemsikia na kumsikiliza. Nikukaribishe twende wote tupate kuambatana kulifahamu hili linaloendelea. Kuna nini Jangwani? Jangwani mbona kama kuna bundi pale ametanda bundi, kuna sitofahamu maeneo ya Jangwani jijini Dar es Salaam. Kabla hatujaingia kwenye swala la wanajangwani, pengine ukawa mgeni hapa Bongo Brush, ni kukumbushe tu kusubscribe na ku turn on notification ili tupate kwenda wote sawa. Nitumie sekunde moja kukuelekeza jinsi ya kusubscribe na ku turn on notification ili majambo yapate kukaa tamam. Hapo hapo chini ya video hii unayoitizama, upande wa kulia mwa simu yako pana neno limeandikwa subscribe, unalibonyeza ama unaligusa, kisha panatokea alama ya kengele. Alama ya kengele pia unaigusa nayo pia unaiwasha kwa maana inakuwa on. Ukifanya hivyo sasa utakuwa umejihakikishia kupokea habari zetu kila tunapozipandisha hewani. Tukiweka habari, wewe ndo unakuwa namba moja kupata habari zetu. Mtazamaji, hapa Bongo Brush tunayo maudhui tofauti tofauti, huwa tunayaweka michezo, burudani, skendo, ushauri wa maisha na kadha wa kadha. Mtazamaji, moja kwa moja bila kuchelewesha muda wala bila kuchelewesha sekunde, twende kwenye jambo tuliloliweka mezani, kwa sababu kumekuwa na sintofahamu sana juu ya masuala haya ya uongozi wa Young Africans. Mtazamaji, Young Africans ni club ya soka nchini Tanzania ambayo iko maskani yake yako jijini Dar es Salaam, mitaa ya Jangwani na Twiga. Ni club inayofanya vizuri sana hapa nchini Tanzania na pia ni mabingwa watetezi wa ligi ya nchi, kwa maana ligi kuu Tanzania bara. Mtazamaji, klabu ya Young Africans iko chini ya uongozi wa Engineer Hersi Said ambaye ni kiongozi mkuu ama rais wa klabu hiyo, ambaye sasa hivi yuko mwaka wa pili, ambaye ameingia kwenye uongozi wa miaka 4 sasa yuko katika mwaka wa pili. Mtazamaji, kumekuwa na maneno mengi sitofahamu juu ya uongozi wake kiasi cha Mahakama Kuu ya Tanzania ama Mahakama Kuu ya Taifa imetoa nakala juu ya uongozi wake. Mahakama ya Hakimu Mkazi Kisutu Dar es Salaam imeamuru uongozi wa Young Africans kuachia madaraka mara moja kwa kesi ambayo ilipelekwa na watu waliotajwa kuwa ni wazee wa Yanga. Wazee wa Yanga wamemshtaki Injinia Hersi Said na uongozi wake kiujumla, akiwa na msaidizi wake Arafat Haji kuondoka katika uongozi huo na kwamba hawatambui uwepo wake kwa sababu uwepo wake upo kinyume na katiba ya Young Africans. Mtazamaji, hii ni habari ambayo pengine itakushtua kwa sababu Engineer Hersi ameingia kwenye uongozi wa Young Africans kwa kupigiwa kura katika mkutano mkuu na wanachama halisi wa Young Africans. Alipigiwa kura, lakini yeye alipita kama mgombea bila kupingwa. Alipita bila kupingwa kwa sababu hapakuwa na mpinzani juu yake, ishara ya kwamba alikuwa anakubalika sana. Sasa wamejitokeza viongozi wa Young Africans, wamekwenda mahakamani kupeleka shtaka na nakala ya ushindi imetoka kwamba wazee wale wameshinda. Engineer Hersi anatakiwa ang'oke madarakani. Maswali yamekuwa mengi mtazamaji, hili ni jambo la kisheria ambavyo pia tumewatafuta wanasheria kuzungumza nao juu ya masuala haya ya kifootball ama masuala ya kimahakama. Mtazamaji, katiba ya Yanga haitambui uwepo wa Engineer Hersi kwa mujibu wa wazee hao.
Hao wazee, miongoni mwa wazee ambao wametajwa sana kupeleka shtaka hili mahakamani ni Juma Ali Magoma. Huyu Juma Ali Magoma ni shabiki wa Yanga na ni shabiki na ni mwanachama mkongwe katika klabu ya Young Africans, pengine akawa na miaka karibia 30 na akiwa katika wanachama wa klabu ya Young Africans. Juma Ali Magoma ni miongoni mwa watu waliotajwa kupeleka hii kesi mahakamani. Tumepata wasaa mzuri kabisa wa kuzungumza naye kwamba ilikuwaje umepeleka kesi ya kuwang'oa hawa viongozi ambao uongozi wao umekuwa na matunda mengi, umekuwa na mafanikio mengi, lakini pia performance ya timu imekuwa iko juu sana, lakini pia kushiriki michuano mikubwa barani Afrika, Yanga amekuwa akifanya vizuri, hasa hasa katika nukta ya usajili. Young Africans wamekuwa wakisajili vizuri sana wachezaji wenye hadhi kubwa sana ya kucheza soka la barani Afrika. Yanga wamekuwa wakisajili chini ya uongozi wa Injinia Hersi Said. Sasa inakuwaje unakwenda kumshtaki mtu wa namna hii? Lakini Juma Ali Magoma mzee wetu amefafanua kabisa kwamba nia yake yeye haikuwa kumshtaki Injinia Hersi Said, na anatambua uwepo wa Injinia Hersi Said kama rais ama kiongozi mkuu wa Young Africans, isipokuwa alichokwenda kushtaki yeye ni viongozi wadhamini wa klabu, lakini sio wadhamini wa klabu wa sasa, ni wadhamini wa klabu waliotangulia, kwa sababu hii nakala ya mahakama ina mwaka ipo ndani, alikuwa hajaitoa na anashangaa hii nakala imetokaje nje, hali ya kuwa yeye alikuwa amewashtaki wale viongozi waliotangulia chini ya kiongozi mkuu mwenyekiti Mshindo Msola ndo alikuwa kiongozi mkuu kipindi hicho. Yeye aliwashtaki wale na sio Injinia Hersi Said, kwa sababu anautambua uwepo wa Injinia Hersi Said. Kesi yake kubwa ama mgogoro wake mkubwa ni katiba ya Young Africans haimpi heshima, haimtambui, haimpi hadhi shabiki ama mwanachama wa Young Africans. Baada ya kumuuliza, amefafanua kwamba Young Africans ili upate kiongozi ama upatikanaji wa kiongozi mkuu anapigiwa kura kutoka kwenye matawi. Tawi ili liwe tawi linahitaji liwe na wanachama 100. Wale wanachama 100 watawachagua ama kuwateua watu watano. Hao watu watano watatoka kwenye tawi ndo wataingia kwenye mkutano mkuu wa Young Africans na kufanya maamuzi ya kuchagua uongozi wa klabu husika. Hoja yake ni hawa watu watano wanakwenda kuwakilisha watu 95 kutoka kwenye tawi. Ikumbukwe tawi inabidi liwe na watu 100. 100 mnachagua watu watano ama mnateua watu watano kwenda kuwawakilisha. Hoja yake mzee Juma Ali Magoma ni kwamba watu watano ikiwa wanawakilisha watu 95 waliobaki, picha ni kwamba tumewatenga hawa watu 95 na tumewapa heshima watu watano kwenye tawi. Swala hili yeye analipinga, anataka watu wote 100 kwenye tawi tuende nao kama mashabiki ama kama wanachama, tuende nao, tusiwabague ama tusiwatenge. Kama kura ya kumchagua kiongozi mkuu kwa maana rais ipigwe na wanachama wote nchi nzima. Katika kufafanua tumemuelekeza kwamba je, tukisema tuwaite kila tawi, kwa sababu hapa Tanzania kuna matawi mengi ya Young Africans, kila tawi lije na watu 100, tutawaweka ukumbi gani? Tutawaweka wapi? Mchakato utakuwa ni mkubwa sana ambao pengine kama klabu itashindwa kuumudu huo mchakato. Mzee Ali Magoma amezungumza katika mfumo hiyo, pointi yake pengine ukaielewa. Yanaonyesha ana hoja, lakini hoja yake anahitaji kueleweshwa.
Kukaa na viongozi wamueleweshe juu ya swala zima linalofanyika na juu ya kinachoendelea, pengine uelewa ukawa ni mdogo juu ya masuala haya. Ni wasihi na nitoe wito kwa viongozi wa Yanga chini ya Injinia Hersi Said na msaidizi wake Arafat Haji, wamuite mzee Juma Ali Magoma, yupo hapa Dar es Salaam, wilaya ya Kinondoni, anaishi Magomeni. Huyu mzee aitwe, aelekezwe kwamba tunafanya 1 2 3 kwa sababu 1 2 3 na matokeo yake ni 1 2 3, ili aitoe Yanga mahakamani, kwa sababu Yanga ikishakuwa ina kesi mahakamani, maana mahakama za kiserikali, watazuiwa kushiriki michuano msimu unaokuja, michuano ya ndani kama ligi, lakini pia michuano ya kimataifa, kwa sababu kesi za michezo zinatakiwa ziende FIFA au CAF, zisiende kwenye mahakama za kiserikali. Mtazamaji, hapa hapa Bongo Brush unapata kila unachokitaka. Mchongo ni kusubscribe na kuturn on notification ili tupate kwenda sawa bin sawia.